Ni eneo la Abyei. Tarehe ilikuwa ni 19 mwezi uliopita. Kusini wakilaumu kaskazini na kaskazini kulaumu kusini kufuatia mashambulizi haya. Je, ni nani aliyefyatua risasi wa kwanza?
When the SPLA JIU component was withdrawing from Domoloya in Abyei, they were attacked by SAF and 3 SPLA soldiers were killed.
Why they insist that they should take Abyei without any referendum, although it is part of the land in the
Na tokea wakati huo, hii ndiyo taswira ya kila siku. Imegeuka na kuwa uwanja wa vita kati ya Sudan Kusini na Sudan ya Kaskazini. Tunapozuru eneo hili la Abyei, picha za idadi isiyojulikana ya watu waliofariki ndio inayokaribisha macho yako. Hesabu ya haraka ikisema watu 100,000 wamefariki, jamii zikitoweka kuokoa maisha yao. Kabila la Ngok Dinka kutoka Sudan Kusini likiacha nyuma mauti, wafugaji wa kabila la Mesiria kutoka Sudan Kaskazini, lishe ya mifugo hamna tena, pia wao wakitoweka. Lakini sasa inaibuka machafuko ya Abyei sio swala tu la umiliki au swala la mafuta.
They are holding Abyei as a hostage. The way a terrorist might enter into a house and hold a child hostage because they lost their job or part of 65% of their income, and now they want to negotiate with the parents.
Kwenye ramani, Abyei ipo mpakani, eneo la Kordofan Kusini. Ni eneo linaloning'inia kati ya Sudan Kusini na Kaskazini. Mwaka 1905 wakoloni wa Uingereza, ili kurahisisha ukusanyaji wa ushuru, eneo la Abyei lilitengwa kutawaliwa kutoka kaskazini.
And if anybody thinks that SPLA and the government of Southern Sudan are going to retaliate by attacking Abyei or attacking anywhere in Sudan, we are not going to do it.
Ujanja hapa ni kuwa iwapo Sudan Kusini itafanikiwa kutengana na kaskazini, hakutakuwa na ugavi wa rasilimali tena. Upande wa kaskazini utapoteza asilimia 65 ya bajeti yao, na hivyo basi upande wa kaskazini ni wenye kujaribu kila mbinu kuhakikisha kusini inasalia kuwa himaya yake.
Northern Sudan is like a baby which has been weaned from milk, and always they will resist. That is why they keep on kicking here and making lots of noise. But their problem here is here, for example, the oil that we used to get in the south, we share it with them. We give them 50% and we remain with 50%. And the oil forms 65% of the national budget, of the budget of Northern Sudan.
Hii ndio hali halisi ya utajiri wa Sudan Kusini. Una hifadhi ya mapipa bilioni 5 ya mafuta, viwango vikubwa vya mafuta ikipatikana maeneo ya mpakani, na vita sasa vimeanza kuelekezwa maeneo haya. Ndege hizi za kaskazini zimevamia eneo la Kordofan Kusini ili kuteka nyara eneo hili, na sasa vita vimesambaa hadi kufikia eneo la Unity State na milima ya Nuba. Raia wanaoishi eneo la Nuba ni wenye asili sawia na ile ya raia wa Sudan ya Kusini, lakini eneo hilo lipo kaskazini.
Sudan Armed Forces wanted to prolong the lives of the regime by creating a new war or a conflict that they can mobilize people.
Na taswira hiyo kujitokeza kabisa. Sudan Kaskazini imefunga mipaka yake. Kufungwa kwa mipaka hiyo kuna maanisha maafa kwa Sudan ya Kusini kutokana na baa la njaa. Chakula chote kinachotumika Sudan Kusini kinatoka kaskazini.
If he was there, Bashir would have not maneuvered around Abyei, Abyei ABC.
They want to destabilize South Sudan. They think wrongly that if they close their borders, we will suffer and our people will get into uprising, and they will tell the international community, look here, you said South Sudan can govern itself. Now 3 weeks the border is closed, they cannot feed themselves.
Na janga zaidi, machafuko ya Abyei yanaathiri Sudan Kusini nzima. Mifereji ya mafuta imeanza kukauka katika taifa lenye utajiri wa mafuta. Kituo kimoja baada ya kingine, tulipozuru mji wa Juba hapakuwa na mafuta ya magari, na hapa ndipo uongozi katika taifa jipya la Sudan Kusini umeanza kuanguka. Miaka 6 baada ya uongozi, bado wanaendelea kutumia mabomba ya Sudan Kaskazini kusafisha mafuta na kusafirisha mafuta. Nayo Sudan ya Kaskazini imeamua kutowasambazia mafuta hayo yaliyosafishwa.
If we had, during these 6 years, been doing our job well, we would have had another refinery probably refining for us only. We could have negotiated for a refinery for us and our own consumption, national consumption in the South. So it is a question of leadership that I must say that failed to look ahead and to plan accordingly.
Na ni kutokana na swala hili ambapo mgawanyiko serikalini ambayo imepata uhuru wa kujitawala umeibuka. Waasi wakijitokeza, hawa uongozi wa Salva Kiir hauwaridhishi kabisa. Wameanza kuungana na Sudan Kaskazini. Ni waasi ambao tunazungumza nao katika makala haya ya sehemu yetu ya pili. Na baada ya mashambulizi hayo, sasa kidole cha lawama chaonekana kuelekezwa upande wa kaskazini. Purity Mwambia, KTN Leo, Sudan Kusini.